Leo ninapenda kutolea ufafanuzi wa baadhi ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza ya kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania, mtu anapotoa maneno ya kashfa, maneno ya kutweza utu, maneno ya kudhalilisha, hasa ambayo yanamlenga mtu ambaye amekwisha kufariki, je, sheria za nchi yetu zinasema nini? Nini msimamo wa sheria? Nini mtazamo wa kisheria? Niseme katika taifa letu la Tanzania, ndugu zangu, tunayo sheria ya huduma za habari. Hii ni sheria namba 12 ya mwaka 2016, inaitwa The Media Services Act. Sheria hii ukisoma kifungu cha 35 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinatamka wazi ya kwamba ni kosa kwa mtu yoyote kutoa matamshi au maneno au maandishi. Yanaweza kuwa ni matamshi umeyatoa kupitia vyombo mbalimbali, TV, redio, mitandao ya kijamii au kwa maandishi kupitia magazeti. Ili mradi ni mawasiliano au matamshi au maandishi ambayo yametoka kwako we mtoaji kwenda kwa mtu mwingine au kwa umma kupitia vyombo mbalimbali. Kwa hiyo sheria inasema mtu yoyote ambaye atatoa matamshi ya kufedhehesha, ya kudhalilisha, ya kutweza utu na hasa ambayo yanalenga kumdhalilisha mtu aliyekwisha kufariki, marehemu, ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari. Na kwa kuwa ni kosa la jinai, adhabu yake kwa mtu yeyote yule ambaye atatiwa hatiani na mahakama kwa kutoa maneno yanayodhalilisha, yanayotweza utu, yanayofedhehesha na hasa yanayomlenga marehemu, mtu aliyekwisha kufariki, ni ama kifungo jela miaka isiyopungua 3 ama isiyozidi 5 ama fine isiyopungua milioni 5 isiyozidi milioni 10 au vyote kwa pamoja. Manake mahakama inaweza ikatoa adhabu ya kifungo pamoja na fine. Sheria ndivyo inavyosema, sheria ya huduma za habari kifungu cha 51. Kwa hiyo niseme ni makosa katika taifa letu la Tanzania, ndugu zangu, kutoa matamshi ambayo yanatweza na kudhalilisha mtu ambaye tayari amekwisha kufa. Ni kosa la jinai katika sheria zetu. Hata sheria hii inaeleza, ukisoma kifungu cha 37 kinatoa kama kinga au defense ya kwamba mtu anayetoa matamshi au shutuma dhidi ya mtu mwingine au dhidi ya marehemu, unatoa shutuma ya kwamba huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa mbadhirifu, huyu alikuwa mnyonyaji, huyu alikuwa ananyanyasa watu. Hizo zote ni tuhuma unazo. Sasa ukifikishwa mahakamani, utetezi ambao anapaswa kuwa nao mtu huyu ni kuthibitisha hizo tuhuma ni za kweli na kwamba alizitoa kwa ajili ya faida kwa umma. Ukithibitisha ya kwamba hizi tuhuma hizi au maneno uliyoyasema ni ya kweli na mahakama ikajiridhisha kwamba ulichoongea ni cha kweli, lazima pia uthibitishe ya kwamba maneno hayo uliyoyatoa yalikuwa yana faida fulani kwa umma. It was for the benefit of the public. Maanake nimeyasema haya ili umma uweze kujua tabia ya huyu mtu alivyokuwa kwa faida moja, mbili, tatu. Ukishindwa kuthibitisha ya kwamba uliyoyasema ni ya kweli na ya kwamba yanaisaidia umma au yana faida kwa umma, mahakama itakutia hatiani kwa makosa ya jinai na itakuadhibu kwa mujibu wa sheria. Na makosa haya sheria inaweka wazi ya kwamba ili kosa hili liweze kufunguliwa mahakamani lazima lipate kibali na idhini ya mkurugenzi wa mashtaka nchini, the Director of Public Prosecutions, kwa kifupi tunamuita DPP. Ndivyo sheria inavyosema, kifungu cha 35 kifungu kidogo cha 3 kinasema makosa haya Lazima, hasa yakiwa ni matamshi ambayo yametolewa yakidhalilisha, kumtweza na kumchafua mtu ambaye amekwisha kufariki, lazima yapate kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, DPP. Utamaduni tuliojengeana wa Tanzania ni utamaduni wa kuheshimiana. Unapotoa tuhuma za kudhalilisha na kushtumu marehemu na kuonyesha ya kwamba umefurahia kifo chake, jambo hilo sio jema sana. Linaweza likasababisha taharuki na chuki kwenye jamii zisizokuwa na msingi. Ndugu zake wakati wanaomboleza, wanalia, wanategemea kupata watu wa kuwafariji, lakini wewe unapokuja na maneno ambayo yanatweza na kufedhehesha heshima ya mtu aliyoijenga wakati wa uhai wake, unaweza kupelekea hata ndugu zake kuamini ya kwamba wewe umefurahia kifo chake ama umehusika kwenye kifo chake. Ndio maana hatuna utamaduni huo, na sheria imejitahidi kuhakikisha kwamba inalinda na kudhibiti vitendo kama hivyo, ili tuweze kuheshimiana tukiwa hai, lakini hata mara baada ya maisha haya hapa duniani tuendelee kuheshimu na kujali utu na heshima ya mtu.